Kinondoni leo hii?
Sogezeni na mic hapa.
Hapana, ni bahati mbaya, ni bahati mbaya tu kwamba kaka yangu, na kwa kuwa yuko hapa itakuwa sio vibaya, sio kwamba ninamsema,
Naam.
Aha.
alishindwa kutambua nafasi ya mbunge, na ni bahati mbaya
Mhm.
Naitambua.
sana ameshindwa kujiamini, na bahati mbaya sana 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 pengine tu uwezo wake wa kutafakari na kusimamia yale ambayo wananchi wanayataka, labda ulimwisha. Ni mtu ambaye labda anapenda vyepesi vyepesi, hapendi vigumu vigumu. Mimi niseme tu maendeleo yanapangwa bungeni. Maendeleo yanapangwa bungeni. Hayuko mwingine anayepanga maendeleo nje ya bunge. Maendeleo ama yanapangwa bungeni ama yanawekewa utaratibu kupangwa katika ngazi ya manispaa. Kuna mambo yanayotekelezwa katika ngazi ya manispaa na kuna mambo ya kitaifa yanapangwa bungeni. Na unapojadili bungeni mule hayapangwi maendeleo kwa vyama, kwamba basi wewe ni kwa kuwa ni chama X au chama tawala basi unapewa maendeleo makubwa na wewe chama cha upinzani unapewa maendeleo madogo. Hapana. Keki ya taifa hii tunayoita keki ya taifa ni ndogo. Ndio maana uwezo wetu wa kuhimili bajeti yetu ya maendeleo kwa mwaka haitoshelezi, tunalazimika kuomba misaada na kukopa sehemu nyingine mbalimbali. Sasa waziri wa fedha anapoleta mipango yake ile maendeleo, wabunge wote wanapaswa kujadili, na wanapojadili kila mmoja anapewa kulingana na mahitaji yake na uwezo wa serikali. Hayuko mtu anayepewa maendeleo au anayepelekewa maendeleo kwenye jimbo lake kwa sababu yeye ni Chama cha Mapinduzi au kwa sababu yeye ni Chadema, hayupo. Sasa hapo inahitaji mbunge mwenye uwezo wa kutafakari, mbunge mwenye uwezo wa kujenga hoja, mbunge mwenye ujasiri wa kusimamia haki za watu wake.
Mhm.
Na ndio maana leo kuna majimbo yanayoongozwa na Chadema yana maendeleo makubwa kuliko majimbo yanayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mtulia yupo hapa, kama atataka tuzungumze, aniambie maendeleo ya jimbo la Moshi, aniambie maendeleo ya jimbo la Tarime, aniambie maendeleo ya jimbo la Iringa. Haya yote ni majimbo yanayoandaliwa na yanayoongozwa na upinzani.
Aha, sawa.
Sasa kama ana majimbo na yeye anitajie majimbo ya Chama cha Mapinduzi yenye maendeleo makubwa kuzidi majimbo ya Chadema.
Kwa sababu muhusika yuko, yes. Mtulia, Mtulia, wakati umetutupa, tafadhali hapo.
Tuzungumze facts hapa.
Naona ulikuwa unatamani sana kuzungumza
Kwanza kaka yangu yeye mwenzangu hajawahi kuwa mbunge. Kwa hiyo anachokisema akijui kama ninavyokijua mie. Mimi mwenyewe nimekaa miaka miwili na yeye amesema hapa nataka kwenda kukalia kiti changu. Kwa hiyo kuna mambo, kwa hiyo kwa maana mengine achunge maneno yake kwa sababu asiseme asiyoyajua.
na wote ni MM.
Mimi ninapaswa kusema vizuri zaidi kwa sababu nimekaa bungeni miaka miwili. Lakini tu niseme kwamba maendeleo mimi nimeyafuata maendeleo kwa sababu kuna miradi ambayo sisi tunaitaka Kinondoni tuitengeneze Kinondoni mpya, Kinondoni ya kisasa, ambayo tukisema tusubirie bajeti tutachelewa sana. Na nimwambie tu kuna miradi kadhaa ambayo inafanyika haikupitishwa kwenye bajeti. Yeye labda hajui. Kuna miradi inaibuliwa alafu bajeti inatengenezwa kwenda kuhakikisha miradi ile inatekelezwa. Lakini nitatoa mifano michache tu. Mfano yale majengo ya chuo kikuu pale hosteli za wanafunzi hazikupitishwa kwenye bajeti. Lakini mfano mwingine hii hapa majengo yanayojengwa Magomeni pale hayakupitishwa kwenye bajeti. Sisi tunajua bajeti inafanya kazi, lakini mimi kwa sababu nimekaa bungeni miaka miwili najua hata huo mzunguko wa bajeti unavyotengenezwa. Yeye anavyofikiria yeye kwamba majimbo ya Arusha haikuendelea jana wala juzi.
Mhm. Tuna Mtulia,
Arusha maendeleo yake ya muda mrefu.
tunatamani sana tungekuwa tuna muda, lakini tunatutupa mkono. Mmekutana nadhani kwa mara ya kwanza tangu kampeni zimeanza?
Naam.
Ni kwa maana ya kushake hand na kuonana kwa kukumbatiana hivi ni leo tu.
Mm.
Lakini kabla ya hapo tumewahi kuonana kwa mbali kwenye shughuli za kijamii, wakati mwingine tunaonana kwa mbali na kwa sababu tumezingwa.
Unamwona yule na gwanda lake, wewe yule. Aha.
Lakini namwambia kakaangu kwa sababu yeye anasema wakati mwingine anakuwa mkazi wa Kinondoni. Kwa hiyo aniombee dua kwa sababu najua hata kula hawezi kunipigia.
Mnafaa kuombeana.